Aina ya vita, kuna kila aina ya majaribu. Tunapita katika ulimwengu ambao hauwezi kueleza namna ambavyo kuna misukosuko mingi, lakini Roho Mtakatifu anakuwepo hapo kukusaidia wewe. Ndio maana ni muhimu sana ukajenga ushirika na Roho Mtakatifu, hasa katika nyakati hizi ambazo maandiko yanasema zitakuwako nyakati za hatari. Paulo alipokuwa anazungumza habari za nyakati za hatari, hizi ndizo ambazo tunaziishi leo. Tunaishi kwenye kipindi ambacho bila msaada wa Roho Mtakatifu ni ngumu sana kuishi maisha ya ushindi. Ndio maana jioni ya leo ninatamani nikushirikishe hizi habari za Roho Mtakatifu tena. Leo naomba nikuongezee jambo lingine. Ukijaa Roho Mtakatifu, jaa na neno la Mungu pia. Ukijaa Roho Mtakatifu, jaa na neno la Mungu pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini ujae Roho Mtakatifu lakini pia ujae na neno? Kwa sababu Roho Mtakatifu na nguvu za Roho Mtakatifu zinafanya kazi pamoja na neno la Mungu. Roho Mtakatifu na nguvu zake zinafanya kazi pamoja na neno la Mungu. Ndio maana kuna umuhimu wa wewe unapojaa Roho Mtakatifu na ujae na neno la Mungu ndani yako, kwa sababu neno la Mungu ambalo Mungu analituma ndani ya moyo wako, hilo neno la Mungu ndilo ushindi wako. Neno la Mungu ni chakula. Ndiyo maana maandiko yanasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Kwa nini? Kwa sababu kwenye ulimwengu huu wa mwili tunahitaji chakula ambacho ni chakula cha kawaida, lakini kuna chakula kingine ambacho kinaitwa neno, ili utu wako wa ndani upate kuwa na nguvu, upate kuwa na nguvu. Manake ili ndani yako kuwe na ujasiri wa kuyakabili yale ambayo unayapitia, lazima ndani yako kuwe na neno. Neno la Mungu linafanyika kama silaha, neno la Mungu linafanyika kama ulinzi, neno la Mungu linafanyika kama ngao. Ndiyo maana kuna umuhimu sana wa wewe kulitafuta neno la Mungu, kwa sababu Roho wa Bwana anafanya kazi pamoja na neno.